Once again ndani ya The Third TV bana, mimi nimekuletea tu hizi birthday za wiki hii, alafu zote zimebuma, yani zimechunda ile kinoma noma. Kuna nyingine zimesababishwa, lakini kuna nyingine imekuwa tu automatic. Kuna hii birthday ya mtoto Hamisa Mobetto huyu Dylan, ambaye yeye birthday yake imefuatana kidogo na birthday ya Tiffah. Sasa kilichotokea ni kwamba Hamisa amefanya photoshoot na mwanae kwa ajili ya hii birthday yake, na mnaona picha ni nzuri sana. Yaani Hamisa linapokuja swala la watoto wake waga haplay kabisa, yani yuko vizuri kwenye swala la kuhakikisha watoto wake wanafurahi. Sasa ukiangalia Dylan ana ndugu kwa upande wa baba, lakini hakuna hata ndugu mmoja ambaye amemuwish. Esma Platnumz alikuwaga ni shangazi yake pekee ambaye alikuwaga anamuishi, lakini this time hakuna chochote ambacho amemuishi. Tunaweza tukamuelewa Esma, labda ni kwa sababu hataki kumuudhi Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi hawako vizuri na Diamond, hawaelewani kwa sababu ya ile issue scandal ya chini ya carpet ya mahusiano ya Harmonize pamoja na Esma. So Diamond akawa design kama amemkataa Esma hivi, so pengine hataki kuendelea kumuuzi Diamond, na ndio maana hajamposti kabisa huyu Dylan mtoto Hamisa Mobetto. Anyway, tuachane na Hamisa, hebu tuende kwa Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ndo mtu ambaye amemkataa mazima mama mtu, na naona design kama amemkataa mpaka na mtoto. Mama Dangote mpaka wakati huu hajamposti kabisa Dylan, wakati kwenye birthday ya Tiffah alimposti Tiffah juzi na aliposti picha nyingi kweli kweli. Hii inaonyesha ubaguzi wa hali ya juu. Alafu hii kitu si kizuri jamani. Kwa nini kuwe na ubaguzi wa wajukuu? Hamumtaki mama sawa, sasa mpaka mtoto. Hauwezi kujua hao wajukuu wakikua nani atakayekuwa upande wako, nani atakuwa bega kwa bega na wewe. Bwana, unaona Diamond Platnumz babake hakujua kama Diamond angekuja kuwa mtu mkubwa kiasi hiki. Umeona? Akamtelekeza. Sasa hivi Diamond ndiye ambaye anatesa sasa, na baba yake ndio hivyo tena anahangaika. Na tukija kwenye ukurasa wa Diva ambaye naye pia alimposti Tiffah katika birthday yake juzi. Ukiangalia hapa kuna post ya Tiffah akamuishi happy birthday, lakini ukija kwenye mtoto huyu mwingine wa Diamond hakuna yeyote aliyemposti. Kwa sababu gani? Wote wanaenda sawa sawa na vile ambavyo bosi wao anaenda. So pengine Diamond Platnumz angemposti Dylan na wao pia wangeweza kumposti, lakini kwa sababu Diamond hajamposti Dylan na wenyewe wamekaa kimya. Ukiangalia hapo utagundua kwamba kwenye page ya Diamond hakuna cha Dylan wala Tiffah ambaye amewishiwa happy birthday. Lakini ukiachana na hiyo birthday ya Dylan kuchunda, birthday ya Tiffah pia ilichunda kwa sababu haikuwa na zile heka heka shangwe ambazo tumekuwa tukizizoea kuziona familia ya Diamond pamoja na Zari wanazozifanyaga zile baada ya kuwa na party ama sherehe ya birthday. Sasa hivi ama wiki hii tunaona katika siku ya kuzaliwa Tiffah, Zari amefanya photoshoot mwenyewe, amemchukua Tiffah amempeleka kwenye michezo ya watoto yeye mwenyewe. Hakuna mtu yoyote yule kutokea pale katika familia ya Wasafi ambaye amehusika katika swala zima la party, na tumeshaona mara kadhaa Wasafi, watu wa pale kwenye familia ya Diamond wakienda South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Tiffah, lakini this time mnaona ni kimya kabisa, hakuna mtu yote alienda South, hakuna zile shangwe tulizozizoea na kufanya hii birthday kupoa kweli kweli, pengine hata haija trend. Kuna watu ambao hawatumii Instagram ama hawaja follow page za udaku, pengine hata hawajaona, lakini tukio la birthday za Tiffah mara nyingi zimekuwaga zikitrendi mno, na zimekuwa zikitrendi kwa sababu kuna kuwaga na vibe ambalo this time vibe hilo halikuwepo kabisa. Lakini Tiffah bwana alienjoy, alifurahi, alidance, alicheza, aliimba, alikula na watoto wenzie. Hiyo mimi nadhani ndio kitu kikubwa sana ambacho kinafurahiwa na watoto hasa katika sherehe za siku zao za kuzaliwa. Kwa hiyo hayo mengine labda yatamuumiza mama mtu tu, lakini kwa upande wa mtoto mwenye anaona fresh tu, baba amuishi asimuishi, it's okay. Okay, tujikumbushe kidogo party ya Dylan. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa party ya Dylan, na party ya Tiffah niliwaonesha katika video nyingine. So ukiangalia video zangu za jana ama juzi utaona party ya mtoto Tiffah huko South Africa.
Basi sawa, lakini nikukwambie tu nikujuze kwamba kulikuwa kuna birthday nyingine hapa ya Barnaba Classic. Of course hii watu wengi walikuwa hawajaijua pia, na hii ni kwa sababu birthday hii imefanyika jana tu, na Raya ndiye ambaye mtu ameposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kufuatia hii birthday ya Barnaba. Lakini cha ajabu, hebu tuende kwenye ukurasa wa Barnaba mwenyewe sasa ili tuweze kuona je, ameposti. Unajua Barnaba ana vitu fulani vya ambavyo vinazua maswali sana kwamba inakuwaje huyu mbaba, mbona design kama mke wake anatumia effort kubwa sana kuhakikisha watu wanaona mahusiano yao yakiendelea vizuri na nini, lakini yeye amekuwa si mtu wa kusupport kabisa. Yani sio mtu ambaye anakubaliana na vitu ambavyo mkewe amekuwa akivifanya. Ukiangalia kwenye wall yake hakuna chochote alichoposti kuhusiana na birthday yake, na inavyoonekana pia Raya ndiye ambaye mtu ameiandaa hii birthday vizuri sana, kwa sababu ukiangalia hata hivyo Raya ndiye mtu ambaye yuko busy kusherehekea, kuvibe, kuparty na nini. Barnaba mwenyewe ametulia tu. Sasa hii inamfanya Raya kuonekana yuko na effort kubwa sana katika mahusiano, tofauti na effort ambayo Barnaba amekuwa akiiwekeza kwenye haya mahusiano. Kuna video pia ambayo Raya alipost hii hapa ikimuonyesha Barnaba. Hebu angalia Barnaba alivyonuna wakati mwenzie anajiachia, anajishaua, she feeling herself, alafu yeye tena anaonekana yuko disappointed kweli kweli jamani.
Mpenzi wangu hani, simwoni tafrani.
Yaani design kama amelazimishwa fulani hivi, so hii inaleta taswira mbaya kidogo, hasa kwa wale watu ambao hawapendi, wako against na mahusiano yao. Mimi nadhani sometimes it's better ku act tu kwenye social media kama mnapenda show off, na vinginevyo bora msijiposti, bora mahusiano yenu muyaweke kando. So birthday ya Barnaba nayo pia imekuwa ni moja kati ya birthday ambazo zimeboa. Of course walitoka out wakaenda dinner, wakala, waka vibe kama hivyo, lakini ile shamra shamra ambayo tumezoea kuona katika birthday za mastaa kiukweli hatujaiona. Hakuna watu ambao wamealikwa kuja kusherehekea na yeye. Tumezoea kuona birthday za mastaa, mastaa waga wanahudhuria pia, ila hii imehudhuriwa na baba na mama peke yake. Tukirudi South Africa, kuna birthday nyingine hii hapa ya mtoto wake wa Zari huyu hapa, na yeye pia aliweza kutimiza miaka kadhaa, so wamepishana tarehe chache sana na Tiffah. Ehe, wamepishana muda, I mean, tarehe chache sana, japokuwa miaka ni mingi wamepishana, lakini kwa tarehe wamepishana chache, na ndio maana Zari amepost hapa Tiffah amezaliwa siku 3 kabla ya kuzaliwa kaka. I mean, siku moja, kwa sababu kaka yake amezaliwa siku inayofuata baada ya Tiffah kuzaliwa, ila miaka ndio imekuwa tofauti. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu jamaa bwana, kufuatia hii birthday yake, yani shamra shamra hatuzioni for real. Shamra shamra zile za kusema birthday na nini au kapati fulani ama kakeki, huyu jamaa yani tayari ameshakuwa mtu mzima kiukweli. Watu wazima wengi, I mean wakaka wengine wakubwa wapendagi mambo ya birthday, waga wanaona ni kama kujichoresha fulani hivi, ni kama mambo ya kike ama mambo ya kitoto, so wamekuwa hawapendi mambo ya birthday. Na hivi ndivyo ambavyo imetokea kwa huyu mwanakaka na kufanya birthday yake kupooza sana. Kumbuka kwamba sijasema birthday kuwa mbaya ama kuiongelea in negative way, no, nimeongelea kupooza kwa birthday. Sasa huyu birthday yake ndio imepooza hasa kwa sababu si mtoto wa Zari, au sio bwana? Kama mtoto wa Zari alitakiwa kuwa tuone shamra hapo, lakini kinyume chake mambo ndio yameenda hivyo. So guys, mpaka hapo mimi sina la ziada nadhani kwa watu ambao wamekuwa na birthday this week, ndio hao, na birthday zao zote zimekuwa oh, zinachosha jamani hata kuziongelea. Kwa sababu kuna birthday ambazo zinakuwa na vibe kiasi kwamba hata kuiongelea yani unakuwa na nguvu, lakini kuna hizi birthday nyingine, oh mama, ili mradi umetimiza miaka kadhaa, hakuna vibe, hakuna shangwe, hakuna party, hakuna keki, yani bora liende. Anyway guys, mimi niwatakie tu wakati mwema na usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.